Oh yeah. Bwana, mambo vipi mtazamaji wa Drama TV? Bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho amekifanya huyu hapa si mwingine bali ni Harmonize. Nadhani leo mapema kabisa tulikuletea update kuhusiana na kitu ambacho yule binti ambaye anakwenda kwa jina la SOFI AMELOA alikifanya baada ya kufanya interview na moja kati ya media hapa Tanzania, ambapo alionekana kama vile anaomba msamaha kwa Harmonize akidai kwamba yote yale yaliyotokea. Kwanza kabisa alimuita Harmonize kaka baada ya mambo yote ambayo alikuwa anazungumza akidai kwamba yeye na Harmonize kuna vitu ambavyo vilikuwa vinaendelea vya kimahusiano, lakini mwisho wa siku ni kwamba amekanusha hizo habari leo baada ya kufanya interview hiyo na kumuita Harmonize kaka kama alivyozungumza katika video iliyopita. Kama uko karibu na channel yetu, basi obviously utakuwa unafahamu nini hasa kilitokea katika interview ambayo ameifanya binti huyo SOFI AMELOA ambaye alitumika katika video ya Ameloa ya Harmonize, na ndio maana amepachikwa hilo jina la SOFI AMELOA, jina lake ni Sophie. So baada ya hayo yote kutokea ni kwamba tumekuja kuona kwamba ile interview hii ndio interview ya kwanza kabisa ambayo Sophie amekuwa real na ameweka wazi kila kitu. Kwanza kabisa amekanusha issue ya kwamba mahusiano yaliyopo kati yake yeye na Harmonize, na amedai kabisa kwamba yule pale ni bosi wake, ni mtu ambaye amemsaidia, amemsupport kwa kumweka katika ile video, ni kama amempa exposure, lakini kuna vitu ambavyo vikaja kutokea baadaye ambavyo vinaonekana kama vile vitakuwa vimemkera Harmonize, na amemsihi Harmonize asikerekwe na vitu vyote ambavyo vimehappen huku mitandaoni, kwa sababu alikuwa anadai kwamba yeye na Kajala, yeye ni mzuri kuliko Kajala, Harmonize anatakiwa aoe mwanamke ambaye ni kijana kama yeye, Kajala ni mzee. Akadai pia vile vile kuna mahusiano kati yake yeye na Harmonize, na yeye ndo chanzo cha Harmonize na Kajala kuachana baada ya ile video ya Ameloa. So hizo zote amezikanusha Sophie, na pia vile vile Sophie bwana amejazia kwa kusema ukweli kwa Watanzania kwamba yote yale ambayo alikuwa yanaendelea na interview zote zile alizokuwa anazifanya na vitu ambavyo alikuwa anavizungumza mule ni kwa ajili alikuwa anajitafuta. Akisema anajitafuta, it means kwamba alikuwa anatengeneza jina, anatengeneza brand yake, anataka umaarufu kwa ajili ya kufanya mambo mengine. So Sophie bwana amekuwa very real, na ni kitu ambacho kiukweli mimi nimekipenda sana, kwa sababu unajua watu wengi sana huaga wanakoseaga lakini wanajikausha. Lakini kwa bidada huyu kitu ambacho amekifanya ni very bold move, ni kwamba ameamua aweke wazi, japokuwa kwamba alikuwa anafahamu kwamba alikuwa amekosea, hivyo basi ame come forward na kuweka mambo wazi kabisa, na hicho kitu Harmonize mwenyewe pia amekipa credit, amekiappreciate kupitia ukurasa wake wa Instagram siku hii ya leo bwana. Ni kwamba mapema tu majira ya jioni jioni hivi Harmonize ameiona hiyo interview na ametia neno kuhusiana na hiyo situation, ambapo Konde Boy bwana amepost hiyo clip katika ukurasa wake wa Instagram, alafu akaelezea ameposti clip hiyo ya interview ya Sophie akiwa anaomba msamaha, alafu akaielezea, akaiexpress kidogo, akaiexplain kwa namna moja au nyingine, ambapo Harmonize bwana ameireplay kwa kuandika kwamba "Real real hustler, I love to see everyone winning, keep going baby girl, everyone keep watching Ameloa 2 video coming tomorrow, unbelievable." Ameandika hivyo Harmonize akiwa anamaanisha kwamba kitu ambacho amekifanya Sophie ye mwenyewe Harmonize amekiappreciate kwa sababu Sophie alikuwa na hustle. Umeona bwana, huyu jamaa anaelewa kwamba jinsi gani watu wanavyo struggle, jinsi gani vijana wanavyo hustle, wanavyopambana ili mradi tu kufanya majina yao yaende na vitu vingine kama hivyo. So Harmonize bwana hajaendelea kuwa mkaksi na vitu vingine kama hivyo, japokuwa hapo awali baada ya zile interview kusambaa sana alimind na akaanza akamshambulia huyu binti akamwambia kwamba aache hizo mambo kwa sababu hajawahi kufanya naye chochote, hawajuani na hawajawahi kuonana baada ya ile video ya Ameloa, na pia vile vile huyu binti hawezi kummiliki mkonga wa Harmonize, alidai hivyo mwenyewe Konde Boy. Sasa baada ya hayo yote kutokea ni kwamba baada ya binti kuonekana kama vile amejirudi, ni kwamba Harmonize ameappreciate hilo na ameweka mambo sawa kupitia ukurasa wake wa Instagram kama hivyo, amesema kwamba huyu ni mtafutaji na nimependa sana kuona kila mtu anaendelea kufanya ya kwake, endelea kuhustle binti. Alafu akasema kwamba everyone keep watching, kila mtu aendelee kutazama na Ameloa, aendelee kutazama Ameloa na video mbili zinakuja kesho. Kwa hiyo pia vile vile hapa Harmonize ameachia dongo kwamba siku ya kesho ataachia video mbili back to back. Hii sio kitu kigeni sana kutoka kwa Harmonize, ni mambo yake haya, huaga anaachiaga double release. Kuna kipindi anaachiaga hata ngoma tatu nne kwa wiki, anaweza akaachia ngoma 4 au 5, waga anasemaga hivyo, lakini double release tumesha kushuhudia. Hata Ameloa pia ilikuwa ni double release, ilitoka Ameloa pamoja na ngoma nyingine ya Nitaubeba. So Kitu kama hicho kinajirudia siku ya kesho ambayo inakuwa ni siku ya Thursday, yani Alhamis inatoka. Harmonize ataachia track mbili double. Sasa tumecheki hapa kuna mtu hapa amepost amesema kwamba Harmonize amependezwa na ukweli alioamua kuongea binti SOFI AMELOA. Watu wamekuja kuweka maoni yao. Cutie Emiliana anasema kwamba bwana, tatizo huyo dada amekuwa kama ana mapepo ya kipanda tu anaongea ujinga. Kuna mtu hapa anaitwa Shile 25 amesema kwamba mbona kama Hamo anataka kuanzisha mahusiano mengine jamani. Nilizani kiki. Okay, kwa mtu mwingine amesema bwana, kuna namna fulani hivi watu wameona huyu demu kama sio ila bonge moja la mdada, smart brain na ana akili na anaheshimu sana watu ukiachana na kuangalia lifestyle yake. Kuna mtu hapa anaitwa Rafiki wa Tembo amesema kwamba bwana, maneno si ndo hayo, ameandika hivyo. Kuna mtu mwingine anasema ila kusema ukweli huyu dada ana vituko na vitu vingine kama hivyo. Lakini sio hapo tu, kuna page nyingine kibao zimepost kuhusiana na hiyo issue. Kwa mfano kuna page hapo amepost ameandika kwamba bwana, napenda sana mpambanaji, keep going baby girl. Hayo ni maneno amekote baadhi ya maneno kutoka kwa Harmonize. And then wakaandika hapa chini okay, comment zimekuwa kadhaa hapa. Kuna mtu hapa amekuja amesema kwamba kiukweli naona Harmonize amefurahishwa na spirit ya bidada ya kuwa ni mtafutaji na alikuwa anajitafuta kama mwenyewe alivyosema, na amependa the way alivyokuja kuomba msamaha. Lakini pia vile vile kuna mtu mwingine amesema kwamba okay, kumbe nilidhania ni kiki, lakini kumbe Harmonize alichukizwa hapo mwanzoni kweli. Okay, kuna mtu mwingine anasema Harmonize ni mstaarabu sana, ameishafuta hayo yote na wanaanza kurasa mpya. Kuna mtu hapa anaitwa Himidi underscore 99 amesema kwamba bwana, ila Makonde ni nyoko sana, sio baada ya kusikia Sophie kasema hayo mambo, ipo siku nitaelewa, nitakuja nizungumze ukweli, yeye kawahi kabla hajatoboa. Kuna mtu mwingine amesema kwamba bwana na wanatakana hao. Huyo anaitwa The Real Lex amekuja kuandika hivyo kwamba wanatakana hao. Kwa mtu mwingine anasema haya bwana, mzee wa Insta story Harmonize kila kinachotokea anakuja kujibu kwenye Insta story yake. Yeah, of course hiyo ni tendency ambayo tumeiona kwa Harmonize, of course kwa kila kitu ambacho kina happen, vitu ambavyo sio anaona kama vile sio vya kudumu sana, uaga anajibu kupitia Insta story yake. So ndo maana Harmonize anakuwa very active sana kwenye Insta story yake, na kumekuwa na habari nyingi sana ambazo zinamzunguka Harmonize almost daily. So ukiwa kama mdau bwana, hebu weka maoni yako katika comment section kuhusiana na hii situation, na pia vile vile hakikisha tu unakuwa karibu na channel yetu ya Drama TV kwa ajili ya kupata update zaidi. Hakikisha una subscribe ili usiwe unapitwa na update zote ambazo tunakuletea hapa hapa on the spot kuhusiana na wasanii, burudani na matukio mbalimbali ambayo yana run huko mitandaoni.